Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Lazaro Msumali amejeruhiwa vibaya kichwani baada ya kupigwa na chupa ya pombe kali wakati akigombea kiti kwenye baa. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo limetokea katika baa moja maarufu iliyopo Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam. Global TV imefuatilia tukio hilo hadi katika kituo cha polisi cha Buguruni na kufanikiwa kuona jalada la kesi hiyo lililopewa namba Buguruni mkwaju RB mkwaju 4069 mkwaju 2023. Ungana na Global TV kupata kisa kamili. Jina langu ni Anna Mbawala.
Niliagizwa vitu Kiinja na Madanga.
Wapi?
Madanga ndo aliniagiza vitu Kiinja.
Kenja ndo wapi?
Baa iko hapo chini mara hapa.
Kuna baa inaitwa Kenja. Ndio, ehe.
Naenda kuchukua viti, nikamuuliza dada kaunta, akasema haelewi.
Ndio.
Nikamfuata meneja, akasema haelewi.
Ndio.
Narudi nipeleke jibu kwa Madanga, ndo nikakutana na Msonjo. Ndo akanishambulia na chupa ya Kivanti. Baada ya kuongea na meneja, nikamwambia meneja, basi kama huelewi, ngoja nipeleke jibu kwa Madanga.
Ndio. Mm.
Narudi nakuta Msonjo kaniwekea ukuta, hamna kupita.
Mm.
Akasema nyewe ndio vielele tunawataka wa Madanga. Nikamwambia kielele tena wa nini? Ndo akaanza kunivuta kunipeleka nje, mule ndani ya guest anataka tutoke.
Mm.
Tunavuka mlango, namwambia niachie, hataki. Kabeba chupa ya Kivanti akanipasua mara mbili.
Mm.
Moja akanichana kwenye sikio. Nilienda polisi cha Buguruni.
Kituo gani? Baada ya kufika kituo cha Buguruni tuelezee ilikuwa kuwaje?
Nilipofika pale nikaandikiwa nani RPC, nikapewa na RB na ile nani karatasi ya nani ya kwenda hospitali.
Mm. RB inaitwa eh? Ndio. Mm. PF3. Mhm.
Ndio tukaja hapa si tuka nani, wakaenda kumkamata yule, si tukaenda hospitali ya Amana.
Hospitali gani?
Ya Amana.
Baada ya hapo Amana uka ndio.
Nikatibiwa, ndo nikaambiwa inabidi ulazwe kwanza, sababu huwezi ukatembea, damu zinavuja.
Ndio. Ndio.
Ndo nikalazwa, nikarudi asubuhi ila kama saa 5.
Kwa hiyo hapa nyumbani umerudi lini?
Hapa nyumbani nimerudi jana saa 5. Mtuhumiwa alikamatwa alipelekwa polisi, lakini na alaletewa taarifa kuwa kaachiwa. Sasa sijajua imekuwaje.
Huyu kijana nakaa naye nyumba moja, ni kwa Sheikh Sabiti Maunga, na siku hiyo nilikuwa nikitaka kuingia doria, nimemwona kijana akiwa amepasuka vibaya kichwani, nikamhoji nani kafanya swala hili. Kijana akaniambia ngoja kwanza niende nikachukue PF3 kwa ajili ya matibabu, alafu mambo mengine yatafuata, ila nitahitaji msaada wako. Nikafuatilia yule kijana kweli, nikamwambia fanya protocol za kwenda kuchukua RB, na alivyochukua RB na mimi nikachukua jeshi la Buguruni Malapa. Tukamfuata mtuhumiwa, tukamkuta Kiinja alikuwa anabisha na akiwa anatamba kusema mimi mtanifanya nini, siendi. Lakini kulingana na uzoefu wetu wa kazi ulinzi shirikishi wa Malapa, tuliweza kumchukua na kumfikisha sehemu salama ya kituo polisi. Nimeambiwa kuna kijana kaleta vurugu, ina maana huyu kijana alitumwa na faza mmoja anaitwa Madanga aende akachukue viti kihalali kabisa ambavyo ni vya kwake, lakini yule jamaa akaona ni jinsi gani huyu ametumwa tumwa tu kuchukua viti, akachukua chupa kwa maelekezo nilomhoji, akampasua kichwani, na baada ya hapo tena akamtia na makofi ya kutosha. Yaani alichofanya ni uonevu. Mimi nikaona sio kweli, ikiwa kama ni ulinzi wa usalama wa raia na mali zao. Nikaona huyu kijana ni bora tumchukue tumpeleke kituoni ili kijana apate haki zake za msingi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu.
Ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.